Pakubwa uzalishaji wa vyakula barani Afrika. Haya ni kwa mujibu wa Rais William Ruto alipotoa hotuba yake hii leo kwenye kongamano la kwanza barani Afrika la kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi. Kongamano hilo limehudhuriwa na marais kutoka mataifa ya bara Afrika na linatarajiwa kukamilika siku ya Jumatano. Ian Keitani na taarifa kamili.
Siku ya kwanza ya kongamano ya mabadiliko ya tabianchi, viongozi kutoka bara la Afrika wakiongozwa na Rais William Ruto walikongamana kwenye ukumbi wa KICC. Kongamano hilo likiwa la kwanza barani Afrika.
The climate conversation began 31 years ago in 1992 in Rio de Janeiro. But this is the first African summit 31 years later.
Akihutubia kongamano hilo, Rais William Ruto amelilia athari inayotokana na mabadiliko ya tabianchi, kwani uzalishaji wa vyakula barani Afrika umeathirika pakubwa kutokana na mabadiliko hayo.
Since 1961, Africa has witnessed a one-third reduction in agricultural productivity due to climate change, a stark reminder of the urgent need for adaptation. Yet, much of the world is just waking up to the merits of restorative agriculture, a practice that already resonates with African farming practices.
Kongamano hilo likinuia kuhakikisha uhifadhi wa mazingira, Rais Ruto alidokeza kuwa bara la Afrika lina uwezo wa kutumia nishati safi kufanikisha mahitaji yote ya kawi.
The continent has enough potential to be entirely self-sufficient with the mixture of wind, solar, geothermal, sustainable biomass, and hydropower. In Africa, we can be a green industrial hub that helps other regions achieve their net zero strategies by 2050.
Ruto vilevile alichukua fursa hiyo kulilia mfumo wa fedha unaotumika kutoa mikopo kwa mataifa ya bara Afrika.
It is not a secret that we are paying at least 5 times as much as advanced economies to borrow from the financial markets. It's a fact documented. We should develop effective policies and regulations that catalyze investment and entrepreneurship and unleash the creativity of local business. We must transform Africa's resource wealth from mere potential into real opportunities by directing large-scale investments that will actualize the possibilities that exist and await our citizens in present and in future generations.
Mwakilishi wa Umoja wa Afrika Joseph Sacko kwa upande wake aliyataka mataifa ya bara Afrika kuwa mstari wa mbele kudhibiti mabadiliko ya tabianchi licha ya bara zingine kuchangia pakubwa katika mabadiliko hayo ya tabianchi.
We are not isolated. We are following the global agenda. Although we are not the polluters, our responsibility is just 4%, but we cannot isolate because the climate issue, it's really affecting all of us globally, the planet, and we need a sound planet for the next generation.
Ian Keitani, Look Up TV.